Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Najua upo fresh kabisa popote pale unapoitazama katika kona ya dunia. Nikukumbusha unaitazama ni kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kipindi online kama kawaida ni kipindi cha magazeti. Tarehe ni 14 mwezi Septemba 2016 ndio mwaka. Magazeti nilionayo mikononi mwangu mtazamaji wangu ni magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko mtazamaji. Habari kubwa na ya kwanza iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika unyama 100%. Gazeti hili mtazamaji alikuishia hapo, likaendelea kuandika mama mzazi asimulia bintiye alivyozikwa akiwa hai. Ni habari mtazamaji ya aina yake ya kusikitisha, kukiwa kuna habari picha ya mama mzazi, lakini pia habari picha ya marehemu ambaye alizikwa akiwa hai, alifariki baada ya kuzikwa akiwa hai. Gazeti hili pia likaendelea kuandika mumewe adaiwa kuandaa mchezo mzima akamatwa. Habari kamili katika kurasa za ndani, mtazamaji usizikose kujipatia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Baada ya kusema hayo, pia gazeti hili limeandika Mobeto afungukia kumnasa mume wa Zari. Tukiongelea mume wa Zari, mtazamaji najua utakuwa unajua ni mkali Chibude Diamond Platnumz. Je, afungukia vipi kumnasa mume wa Zari Hamisa Mobeto? Habari kamili ipo katika kurasa za ndani gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kupata habari hii kiundani zaidi. Soma nafasi za kazi kibao, fuatilia katika ukurasa wa 14 katika gazeti hili hili mtazamaji. Popote pale ulipo, usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili ili uweze kuzisoma nafasi hizi za kazi. Haijalishi kama upo katika nafasi za kazi, huenda ukampata au ukapata nafasi ya kazi ambayo pengine kuna mtu karibu yako ukaweza kumdirect, na ni kwa kupitia gazeti hili pekee ambapo unaweza kuzipata habari hizi na kufanya hivyo na watu wakakushukuru kwa kupata ajira, kwa sababu mtazamaji wangu tunajua kwamba ajira kwa sasa hivi ni tatizo kweli kweli. Kulitatua tatizo hili mtazamaji, gazeti la Risasi Mchanganyiko, jitafutie nakala yako. Jipatie pia simu katika ukurasa wa 9. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Ukisoma gazeti hili la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo na magazeti mengine yote yanayokuja ya Risasi Mchanganyiko, unakuwa katika nafasi nzuri ya kujishindia simu original kabisa, na maelekezo ya jinsi gani ya kuishinda simu hii ni katika ukurasa wa 9 mtazamaji. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Cha kwanza ninachokiona mtazamaji katika ukurasa wa nyuma, japo vipo vingi maandishi pamoja na habari nyingi, ila cha kwanza mimi nimeona kisu. Gazeti hili limeandika Flora Mvungi mwana wavamiwa kwa visu. Flora Mvungi na mwana wavamiwa kwa visu. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usiikose katika kurasa za ndani gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo Septemba 14, 2016 ndio mwaka. Lakini tetemeko la ardhi Kagera, wanafunzi walidai walijua kuwa ni mapepo. Habari kamili katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Mtazamaji, pia ipo habari picha ya watu walivyokuwa katika tetemeko lilivyotokea, ardhi ilivyokuwa, watu walivyokuwa wakifanya jitihada za kuokoa kule mkoani Kagera. Gazeti hili pia limeandika wapoteza wenzao kadhaa, waziri mkuu awatembelea. Habari picha ya waziri mkuu pia alipofika eneo la tukio ipo hapa. Habari picha ya majeruhi wa mkasa huo wa tetemeko la ardhi mtazamaji ipo hapa. Lakini pia Dida amwaga radhi Moro. Dida amwaga radhi Moro. Kwa kuna habari picha ya mwanadada Dida double D D I D A kama anavyojiita mwenyewe. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Nyingine pia ni Ishi Kidigitali mtazamaji, kutokea hapa jumba la habari Global Publishers. Tunakukumbusha tu ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukatupata kwenye social networks na ni bure mtazamaji. Kwenye upande wa website yetu ni www.globaltvtz.com, lakini pia kwenye upande wa Facebook na Instagram ni @globalpublishers, utatufollow. Kwenye upande wa Twitter mtazamaji ni @globalhabari. Nikukumbusha vinavyopatikana ni vingi sana vinavyopatikana, lakini hivi ni vya kuzingatia. Live show mtazamaji utazipata kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV na sio kwingine popote. Lakini pia OFM, Operation Fichua Maovu, utazipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV, story kibao za town, ujue star wako kafanya kitu gani katika mazingira gani. Usikose kuendelea kufuatilia na kusubscribe kama haujasubscribe kwenye YouTube channel hii mtazamaji. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nirudi sasa twende katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, ikiwezekana pia katika kurasa za katikati niweze kukupa habari fulani fupi fupi kama highlights mtazamaji, ili uweze kuhabarika zaidi. Gazeti hili kuhusiana na unyama 100% kwa 100 Pwani, huu ni unyama 100%, ndivyo alivyoanza kusimulia mama wa marehemu Amina Mohamed Buyoyo mwenye umri wa miaka 28, Asha Mapande, ambaye siku chache zilizopita bintiye huyo alizikwa akiwa hai huko Njopeka Mwarami Mketo mkoani Pwani. Risasi Mchanganyiko lina simulizi nzito ya majozi. Jiunge na mama mzazi. Akizungumza na waandishi wetu, mama huyo wa marehemu alisema kabla ya tukio hilo lililobainika Agasti 20 mwaka huu, mwanawe huyo na mumewe aliyetambulika kwa jina la Yusuf Kiwingu waliishi Bagamoyo mkoani Pwani zaidi ya miaka miwili. Habari hii inaendelea mtazamaji, simulizi ya Bagamoyo ilivyokuwa. Wakiwa Bagamoyo inaonekana kama maisha yaliwashinda, maana mwanangu alirudi hapa Njombeka kisha akaenda Kilwa kufanya biashara ya ufuta. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili, nimekupa tu kama highlights, ila mbele huku gazeti hili limeandika awapeleka eneo la tukio. Ni nani aliyopeleka eneo la tukio? Baada ya kumkamata alihojiwa na kuwapeleka askari kwenye chumba cha rafiki yake aliyeitwa Hamisi cha urembo kilichopo kijiji cha karibu, ambapo alikiri kufanya mauaji hayo. Kibano kilipoendelea alitaja kuwa marehemu alimfukia, hivyo alitakiwa kutaja chombo alichotumia kuchimba na kumfukia, ambapo alisema alitumia chepe. Habari hii mtazamaji inaendelea. Kumbe kuna mtu aliyehusika na mauaji haya, na baada ya kibano kikali alijitaja. Je, ni nani? Jitafutie nakala ya gazeti hili mtazamaji uweze kuipata kiundani zaidi. Wanafunzi walidai ni mapepo kutokea Kagera. Ni habari ya tetemeko la ardhi mtazamaji, usikose habari hii ni katika ukurasa wa pili, ipo hapa. Lakini tamasha la Campus Night laja, usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini kwa upendeleo tu, utulivu, baadhi ya waumini wa kanisa hilo wakiendelea na ibada baada ya kukamilika kwa shughuli ya uzinduzi. Habari hii inasema tamasha maalum liitwale Campus Night linaratibiwa na kanisa la Victor Christian Center VCCT linalowahusisha wanafunzi wa sekondari na vyuo mbalimbali nchini. Linatarajiwa kufanyika Novemba 11 mwaka huu katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Habari hii mtazamaji inaendelea katika kurasa za ndani ya upendeleo, wengine wanaita ubuyu. Mobetto afungukia kumnasa mume wa Zari. Siku chache zilizopita mwanamitindo anayeumiza vichwa kwa sasa Hamisa Mobetto alitupia picha katika akaunti yake ya Instagram akiwa amepiga na mume wa zamani wa Zarina Hassan Ivan Don huko Afrika Kusini wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo za Starik. Lakini kitendo hicho kikazua maneno kuwa tayari amemnasa mume huyo. Habari hii inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nilifunge gazeti hili, nilisogeze pembeni, nije kwako na gazeti namba 1 la michezo kutokea hapa jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion. Gazeti hili habari kubwa iliyoandikwa na ya kwanza iliyopewa uzito mtazamaji, gazeti hili limeandika Mavugo anaitisha Yanga Sports Club. Bukungu aisumbua Yanga, Pluijm aondoka na jina lake pamoja na Mohamed Hussein. Habari hii inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia Yanga Sports Club chunga dakika 30 za Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Gazeti hili limeandika, nikukumbushe ni gazeti la Champion kutokea hapa jumba la habari Global Publishers, tarehe ni 14 mwezi Septemba 2016 ndio mwaka. Hans Poppe T Shabalala ruksa kwenda Yanga, ni kauli ya Hans Poppe hiyo. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue kwa nini akaitoa hiyo ruksa. Lakini pia pasi za Kamusoko za Mkera Pluijm. Mtazamaji, habari hii ya kimichezo usikose kiundani zaidi, itafutie nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo uweze kuipata habari hii kiundani. Arsenal PSG sare, Baka yaipiga yapiga 7. Usikose kujua Arsenal PSG sare. Je, Barca yampiga nani 7 mtazamaji? Habari hizi kiundani zaidi usikose kutafuta nakala yako ya gazeti la michezo la siku ya leo. Kichuya aomba ulinzi TFF. Habari hii inaendelea mtazamaji katika kurasa za ndani gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Arsenal PSG sare, Barca yapiga 7. Ni kutokea Paris, Ufaransa. Star wa Barcelona Lionel Messi ameweka rekodi ya kuwa mchezaji aliyefunga mabao matatu katika mechi moja, hat-tricks, mara nyingi zaidi kuliko watu wote, huku Arsenal ikitoshana nguvu na Paris Saint-Germain PSG katika ligi ya mabingwa Ulaya. Gazeti hili pia mtazamaji limeendelea kuandika Arsenal imekutana na ugumu kwa kupata sare ya bao 1-1 katika mechi ya ufunguzi hatua ya makundi ya michuano hiyo kwenye uwanja wa Parc des Princes usiku wa kuamkia leo jijini Paris, Ufaransa, katika mchezo huo wa kundi A uliokuwa wa kasi kwa timu zote, hasa kipindi cha kwanza ambapo Edson alifunga bao la PSG katika dakika ya kwanza tu ya mchezo huo baada ya mabeki wa Arsenal kujisahau, wakati lile la kusawazisha likiwekwa wavuni na Alex Sanchez katika dakika ya 78 mtazamaji. Na baada ya kusema hayo pia gazeti hili limeandika Ibrahimovic mtakubali Pogba muda sio mrefu. Ibrahimovic asema mtamkubali Pogba muda sio mrefu. Mshambuliaji wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic amewaponda wanaomkejeli kiungo wa timu hiyo Paul Pogba kwa kuwaambia kuwa watajutia maneno yao. Gazeti hili pia limeendelea kuandika Manchester United ilimsajili kiungo huyo kwa kitita cha shilingi milioni 89 paundi, lakini pia bilioni 240 kutoka Juventus. Lakini kwenye mchezo wa wikendi iliyopita dhidi ya Manchester City, mchezaji huyo hakuonyesha kiwango kizuri. Hali hiyo imewafanya mashabiki na baadhi ya wachambuaji au wachambuzi wa soka kumlaumu kuwa hana kiwango. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma, na hiyo ndio inatuhitimishia habari za kimichezo kutoka katika gazeti lako namba 1 linalokuletea habari za michezo, gazeti la Champion. Na pia ni habari ya mwisho kwenye kipindi cha magazeti. Nikukumbushe tu kuzipata habari hizi mtazamaji ni rahisi sana, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata habari hizi kiundani zaidi. Kwa video tembelea website yetu pia www.globaltvtz.com, utazipata habari kwa mfumo wa video. Na baada ya kusema hayo pia mtazamaji, kwa mara nyingine nikukumbushe kusubscribe kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa ya Global TV, ili uwe wa kidigitali na uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea jumba la habari. Zaidi sina la ziada. Aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Endelea kuwa pamoja na mimi. Nikushukuru, nikupe pongezi kwa sababu ukifuatilia YouTube channel hii haupitwi na jambo lolote mtazamaji. Bye bye.